Ndugu zangu Waislamu na wale tusiokuwa Waislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema maneno haya: hakuwa mwenye akili yule ambaye kwamba anajua kheri na shari, ila mwenye akili ni yule ambaye akiona kheri anayefuata na akiona shari anaachana nayo. Ndugu zangu, mimi leo nimewaletea kheri. Mimi kama mwanzilishi na msimamizi wa chaneli yako pendwa ya Kayfa TV Online Islamic ambayo inapatikana katika mtandao wa YouTube na mtandao wa TikTok huu ambao unaniangalia hivi sasa. Ndugu zangu, sisi tuna shida kubwa. Shida kubwa tuliyokuwa nayo ni upungufu wa vifaa. Vifaa hatuna, lakini pia simu ambayo tunatumia ni simu ya kawaida sana, ni ya hali ya chini sana, lakini hiyo sio shida sana kwa sababu ni simu midamu tu inachukua video inshallah. Lakini sasa shida kubwa tunayo ni stendi. Stendi ambayo tunatumia hapa ni stendi fupi sana, ni ya mita 1.5, kwa hiyo ni fupi. Lakini pia tuliuziwa maiki, kuna ndugu yetu alinunua maiki hii kutoka Dar ya Giza, lakini baada ya kutufikia sisi ikawa haifanyi kazi. Na maana maiki hii kama unavyoiona haisapoti kwenye simu, inasapoti kwenye kamera zile kubwa. Kwa hiyo kwenye simu maiki hii haisapoti. Lakini pia kuna mwingine alitolea kununua hii Bluetooth wireless. Hii ni wireless ambayo tuna connect, kwa hiyo tuna uwezo wa kuzungumza kutumia Bluetooth hii, lakini hii haswa inatumika kama unaenda kumhoji mtu au labda kuna mtu anazungumza mawaidha fulani, lakini haiwezi ika connect kuingia live. Kwa hiyo tuna shida ya kupata maiki ambayo tunaweza tukaingia nayo live. Hiyo ni la kwanza, kuacha hii haifanyi kazi. Kwa hiyo kama kuna yoyote naweza kutununulia maiki nyingine ambayo inaweza ikasupport kwenye simu ili tuweze kuwa tunaingia live kwenye video. Lakini pia tuna shida kubwa ambayo tunayo wanaposema stand. Stand yetu tulikuwa nayo ni fupi, kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kupata ndefu zaidi ya hii ambayo tunaitumia. Kwa hiyo inshallah tunaomba muweze kuchangia. Mpaka hivi sasa kuna Waislamu kadhaa ambao wameshajitolea kutoa mchango wao kiasi kilichopo. Kwa hiyo inshallah na yoyote mwenye kuchangia, basi mkituchangia na tukapata vifaa hivyo, ni lazima tuje tuwaonyeshe kama tunavyoonyesha leo na tunavyowaomba leo. Kwa lazima tuje tuwashukuru na tuje tuwaonyeshe vifaa ambavyo tutakuwa tumechangia kununua kwa sababu ya sadaka zetu. Kwa hiyo tunaomba sana mtusapoti kwenye namba hizo hapo tuweze kununua vifaa ambavyo vinatakiwa. Stendi ndefu ina gharama kama ya 100,000 tu, si hela kubwa sana. Lakini pia maiki ambayo tunahitaji ya kwa sababu ya kuingia live, basi nayo inaweza ikawa ni mtu atakavyoweza kujitolea au atakavyo, ila tu iwe ina sapoti kwenye simu hizi za Android, kwa sababu sisi tunatumia simu za Android bado. Lakini hii ambayo tumepewa na ndugu yetu Muislamu kutoka Dar es Salaam bana, tunashukuru alhamdulillah, lakini imetufikia, lakini haisapoti kwenye simu. Kwa hiyo sasa imekuwa ni ngumu kwa sababu dani mbali, kwa hiyo hatuwezi kuirejesha maiki hii mpaka pale tutakapoona tunafanyaje. Inshallah, wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.